Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Wapendwa ndugu zangu, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya juma la 34 mwaka B wa Kanisa. Tafakari inayotuongoza siku ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 12 mpaka ya 19. Mwaliko ambao Kristo anatupa siku ya leo ni kusimama imara katika maisha ya ushuhuda. Ndugu zangu, tunatambua kuwa Injili ni habari njema, lakini habari njema hii inapokewa kwa namna mbili katika jamii zetu na katika ulimwengu wetu. Kuna watu ambao wataipokea kwa mikono miwili na kwa furaha habari njema. Kuna watu watakuwa wapinzani na italeta chuki na migogoro habari hii iliyo njema. Kristo anatambua wazi na alitambua hili tangu alipoanza utume wake hapa duniani. Na anapoacha mitume wake anawaambia, mtakutana na upinzani kwa sababu ya habari hii iliyo njema. Msikate tamaa wala msirudi nyuma. Mtambue ya kuwa utume huu ni wangu. Kristo mwenyewe anashuhudia kwamba yeye ndiye atakayeitetea hiyo imani, yeye ndiye atakayeitetea hiyo habari njema. Kwa siku ya leo tunaalikwa kuwa mashuhuda wa habari hiyo njema, kusimama imara tukimtegemea Kristo, tukijua kwamba yeye ndiye atakayetuwezesha, yeye ndiye atakayetuongoza katika ushuhuda na katika kuufanya ulimwengu uweze kuitambua habari hii njema. Katika utume wa kuuongoa ulimwengu tujue tunashiriki pamoja na Kristo. Lakini tunatambua jambo hili sio rahisi, hasa kukutana na upinzani ni jambo gumu. Lakini leo ningependa tujifunze juu ya mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni upendo na la pili ni uvumilivu. Tuende kuwahubiria wale ambao wataipokea au wasioipokea Injili kwa upendo mkubwa, tukitambua kwamba ni kusudi la Mungu kuueneza upendo ulimwenguni. Lakini pia tujue habari hii njema, tutakutana na upinzani na kukataliwa, tuweze kujifunza kwa Kristo kuwa wavumilivu mpaka mwisho. Mungu Roho Mtakatifu atuongoze na kutuwezesha katika kuihubiri habari njema kwa upendo mkubwa na kwa uvumilivu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tushirikishane tone la upendo.